Haleluya tena. Hebu kwa kumheshimu Mungu aliyetupa pumzi, mimi na wewe tuinue mikono yetu juu namna hii. Wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Unasali au usali, hebu inua mikono kwa ajili ya Mungu. Tikisa tena mikono vizuri. Tikisa tena mikono vizuri. Tikisa mikono vizuri. Chapia Yesu makofi ya nguvu. Wow. Baada ya kuhubiri, nataka kuomba na wagonjwa, lakini leo nitakuwa na message inasema hati ya kifo. Leo nakuwa na message inayosema hati ya kifo, na leo tunakwenda kufuta watu walioandikiwa kufa kabla ya wakati, kwa sababu kuna watu wanataka kufa kabla ya wakati, na kuna watu wanataka wakulazimishe ufe kabla ya wakati wako. Leo nakwenda kubatilisha kwa jina lipitalo majina yote. Watu wengi Tunduma wanakufa kabla ya wakati wao. Yako mambo mengi Mungu amezungumza nami, nitakwambia kwenye mkutano huu. Leo ni siku ya pili, lakini tutaendelea kuzimaliza siku 10. Lakini Bwana Mungu ameniambia kuna miujiza itafanyika hapa ya kupita maelezo. Haleluya! Sasa nimefuatana nami katika message ya leo, hati ya kifo ikoje? Kuna watu wameandikiwa kufa, na wakati wameandikiwa kufa inatakiwa tokee mtu mwenye nguvu wa kufuta hiyo hati ya kifo. Kama unabarikiwa, pigia makofi Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tunduma ni mji ambao na matukio mengi ajabu ajabu. Sasa hivi Yesu anataka nifanye kitu, kwani kuna roho zimesambaa za ulawiti, roho zimesambaa Tunduma za ubakaji, vitoto vidogo vya miaka 6 vinabakwa, ni kwa sababu kuna ajenda za shetani nyuma ya pazia. Lakini katika mkutano huu nakwenda kubatilisha ajenda za ibilisi, na mtu mmoja mwenye akili sawa aseme ameni ya nguvu. Sema haleluya. Nikwambie, sikiliza, kama kuna mtu alitaka ufe mwaka huu, mimi nataka nimrudishie hiyo mauti. Wangapi wanasema fanya hivyo? Wangapi wanasema fanya hivyo? Kama kuna mtu alitaka ufe wewe, nageuza na kwenda kufa yeye. Na kama kuna mtu alitaka upate kilema, kilema kimrudie mwenyewe leo hii. Na mtu mmoja aseme haleluya ya nguvu. Sema haleluya! Wow. Nimesema toka jana kwamba shetani nimemweka kichwa chini na miguu juu, na hanifanyi chochote. Hata hivi ninavyoongea shetani anasikia. Mahali popote alipo, awe kuzimu awe angani, shetani hana jeuri kwangu. Kama mimi mwongo, asogee tuchegame. Siogopi kitu kwa sababu shetani ni saizi yangu. Nitakwambia baadaye kwa nini nasema shetani ni saizi yangu. Shetani ni saizi yangu. Siongei kwamba nakwenda kujificha mbinguni, niko hapa hapa duniani, na namwambia kabisa shetani ni saizi yangu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Acha nikupe mbinu na nikupe maarifa katika jioni ya leo, lakini baada ya injili nitaomba na wagonjwa. Baada ya kuomba na wagonjwa nitamruhusu Obi Alpha imbe, nitamruhusu Goodluck, lakini pana dada yetu toka Kenya naye ataimba. Wageni wanaendelea kuja, kesho tutapokea wageni, lakini Jumatatu watakuja wageni kwa wingi kama 10 hivi. Lakini baba yangu John Thomas Bishop kutoka Marekani yeye ataingia Jumanne mapema kabisa. Kwa hiyo tupo kazini. Haleluya. Sikiliza, nilikwambia hivi, niko hapa lakini nimeleta vyuma na mimi mwenyewe chuma, na chuma kinanoa chuma. Nataka kunoana na watu wa Marekani, na wewe utaona vile chuma kinanoa chuma. Sema hale Jesus. Haleluya. Kwa habari ya kupokea uponyaji, mimi sisubiri wa Marekani. Kwa habari ya kufanya miujiza sisubiri wa Marekani, maana Yesu yuko hapa hapa kazini, na anayenielewa piga haleluya ya nguvu. Anayenielewa piga haleluya ya nguvu. Anayenielewa piga haleluya ya nguvu. Twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Esther, kitabu cha Esther, kitabu cha Esther. Jamani, hamjaniwekea hapa kabisa. Sijui mko mnasubiri nini? Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Maana Biblia inasema kwamba shukuru kwa kila jambo.
Na haniharibii siku mtu hapa. Hakuna atakayeniharibia siku. Wachawi wote sasa hivi wanapata tabu, na kuhakikishia wanapata tabu. Wawe wachawi wa makambini, wachawi wa migombani, wachawi wa mataifani, majengo A, majengo B, wachawi wote wa Tunduma naweka vichwa vyao chini na miguu juu. Ukiona kuna watu Tunduma wanajinyonga ni kazi za wachawi. Ukiona kuna watu wanakunywa sumu wanakufa ni kazi za wachawi. Acha nishughulike nao kwenye mkutano huu, na wasiposikia leo natoa onyo, watakufa wamesimama. Esta sura ya 3. Esta sura ya 3. Esta sura ya 3. Twende pamoja na mimi. Twende pamoja na mimi. Mwingine anasema Bwana hajaomba, sasa utaniroga? Mimi naombaga siku zote. Mimi niombe nisiombe hakuna kuniroga. Maana Yesu anaishi ndani yangu. Haleluya. Kwani nilipotoka nyumbani sijaomba? Haleluya. Twende haraka sasa tusome kitabu kile cha Esta, tuanze na mstari ule naye mhudumu. Kwa hiyo mjaleta bado meza, nawashukuru sana. Kitabu cha Esta sura ile ya 3, tunaanza na mstari wa 8. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, na sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe. Iandikwe kwamba wafanyeje? Iandikwe kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bini Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya unavyoona vema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida na wa mfalme na mariwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jina la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndipo ndio mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakala ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbiu huko Shushan ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizilalua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Nitaendelea baadaye. Hiyo habari inaendelea. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna hati ya kifo, na kuna watu wengine hapa mmeandikiwa hati ya kifo, haionekani kwa macho yako ya nyama, inaandikwa katika ulimwengu wa roho, lakini tunakwenda kubatilisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi ni nani amekuandikia hati ya kifo. Kuna watu wanakaa vikao vibaya ili wewe ufe kabla ya wakati wako, lakini mimi nimewaona na ninakwenda kuwafumua katika mkutano huu, na mtu mmoja aseme haleluya. Basi Biblia takatifu Ambayo ni neno la Mungu linasema hivi: kulikuwa wakati ambao wana wa Israeli, Wayahudi walikwenda kuishi nchi ambayo sio yao, uhamishoni, huko Uajemi, huko Babeli. Wakati wanakaa huko, Biblia inatuambia palikuwa na mtu mmoja mcha Mungu, jina lake Mordekai. Huyu alikuwa mcha Mungu, lakini palikuweko mtu mwingine jina lake Esther. Palikuwa na watu wengi, maelfu na maelfu ya Wayahudi walikuwa wamekaa uhamishoni. Basi wakati wamekaa huko uhamishoni, huyu Mordekai alipata neema, akapata cheo katika utawala wa mfalme Ahasuero. Wakati amepata kile cheo, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja Hamani, ambaye yeye alikuwa na cheo kikubwa kuliko Mordekai. Huyu Hamani yeye alikuwa kama waziri mkuu kutoka mfalme Ahasuero, yeye alifuatia. Basi Biblia inasema katika ile ofisi yao mfalme Ahasuero alitoa amri ya kwamba kila mtu ambaye anaingia kwenye ofisi ile ni lazima aanguke na kusujudu mbele ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Hamani. Lakini mtu huyu Mordekai yeye hakukubali kuabudu mtu wala sanamu ya aina yoyote. Unajua, mtu anayemfahamu Mungu, anayejua Mungu ni tofauti na wanadamu, hawezi kuabudu kitu kingine chochote isipokuwa Mungu peke yake. Basi wakati huo mfalme Ahasuero alikuwa ametoa amri kwamba mtu yeyote katika ofisi ile ni lazima aanguke na kusujudu mbele ya Hamani. Sasa ndugu yetu mmoja huyu Myahudi jina lake Mordekai, yeye hakuzoea kuabudu mtu, hakuzoea kuabudu mtu, hakuzoea kuabudu sanamu. Yeye alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni. Basi wakati huo Hamani alikuwa akitoka nyumbani anaingia kwenye ile ofisi, basi wafanyakazi wengine na wenye vyeo wengine walikuwa wanaanguka chini wanamsujudu Hamani. Mtu mmoja peke yake jina lake Mordekai aligoma kumsujudu Hamani. Hivyo Hamani akafanya visa, akaanza kumchukia mtu Mordekai, mcha Mungu. Ilikuwa sio vita ya kawaida, ilikuwa sio vita ya kawaida. Sikiliza nikupe maarifa. Inawezekana hata wewe kuna watu wanakuchukia bila sababu. Jioni ya leo utaondoka na maarifa, itakula kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe maarifa jioni ya leo. Biblia inasema Mordekai akagoma kumsujudia Hamani, kwa kuwa Hamani alikuwa na cheo kikubwa na alikuwa anaongea na mfalme Ahasuero na walikuwa na urafiki na huyu mfalme Ahasuero. Basi huyu Hamani aliandika barua mbaya. Hii barua ilikuwa inasema hivi: Mordekai na Wayahudi wote lazima wauawe. Hiyo barua ikapelekwa kwa mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero akaisoma ile barua, inasema hivi: Wayahudi wamefarakana, yani hawaendani na sheria zetu, wanavunja sheria zetu za Uajemi, hivyo hawa hawastahili kuishi. Alitengeneza mtego, akamshawishi mfalme Ahasuero aweke sahihi na muhuri, maana yake hati ya kifo iandikwe kwamba Mordekai na Wayahudi wote lazima wafe. Hivyo ikaandikwa hati ya kifo, ikaandikwa hati ya kifo kinachomhusu Mordekai, kinachomhusu Esther, pamoja na kwamba ni mke wa mfalme Ahasuero, kwa kuwa ni Myahudi ilikuwa lazima afe. Kwa hiyo wakaiandika hati ya kifo ambayo saini ya Hamani iliwekwa na saini ya mfalme ikawekwa, halafu ukagongwa muhuri wa kifalme. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mordekai pamoja na Esther na Wayahudi wote kwenye wilaya na mikoani ilikuwa lazima wauawe.
Hamani akasema, mfalme, usihangaike kutoa pesa, mimi ninazo pesa, nitawagawia watu watakaokamata kila kichwa cha Myahudi, watakaokamata watapewa pesa, ili vichwa vyote vya Wayahudi vikatwe. Basi Biblia inasema wakati huo Mordekai akiwa anaelekea ofisini kwake, alipoingia ofisini akapekua vitabu. Wakati anaendelea kupekua, akakuta hiyo nyaraka ambayo wameandikiwa kufa. Alipoiona ile hati ya kifo, Mordekai akaondoka ofisini akarudi nyumbani kwake. Kwa kuwa ni mtu alikuwa na mtumaini Mungu, hakufanya jambo jingine isipokuwa kumwita Mungu. Akatoa zile nguo za ofisini akaziweka ndani, akavaa nguo mbaya, nguo magwanda magwanda, akajirushia majivu huku amevaa majunia, akaanza kuchanja mbuga. Alikimbia akasimama katikati ya mji akimpazia Mungu sauti, alilia kwa uchungu. Naomba unisikilize, kumbuka ya kwamba ilikuwa ni amri ya mfalme kwamba wachinjwe Wayahudi wote. Sasa nataka nikwambie, iko siri ambayo imejificha usiyoijua wewe, na leo nataka nikwambie hiyo siri ya pekee. Unaweza ukaishi miaka yako yote na ukaimaliza, kwani kuna watu ambao hawapendi ufike kesho yako. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yuko Mungu ambaye anataka uifikie kesho. Lakini wakati Mungu anataka ufike kesho, lazima ufuate maelekezo. Usipofuata maelekezo, unakufa kabla ya siku zako. Na mimi nimesimama viwanja hivi nikutangazie kwamba haifai na haipendezi kufa kabla ya wakati wako. Na ninafundisha, kataa kufa kabla ya wakati wako. Acha niwaambie, mimi nimekataa kufa kabla ya wakati wangu. Haijalishi utaloga mchana, utaloga asubuhi, utaloga jioni, ama utaloga usiku, mimi sifi kabla ya wakati wangu. Acha na wewe nikwambie, ukatae kufa kabla ya wakati wako. Namna gani utakataa kufa kabla ya wakati wako? Nitakupa maarifa ambayo Mungu amenipa jioni ya leo. Mchapia Yesu makofi. Biblia inasema Mordekai akapiga kelele katikati ya mji, akamlilia Mungu wa mbinguni asiyeshindwa na jambo. Kumbuka, ameandikiwa kufa, ameandikiwa kufa, ameandikiwa kufa. Naomba tuliza moyo wako. Wewe unaweza ukahisi kuna watu wamekwendea kwa waganga wa kienyeji, wanapoteza muda. Naomba unisikilize kwa makini. Na hao wengine wanakwendea kwa waganga wa kienyeji, ikiwezekana wafie huko huko, katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu msalaba. Sema haleluya. Biblia inatuambia Mordekai akalia sana. Baada ya kulia, baada ya kumlilia Mungu, akamwandikia Esther, akamwambia, mjomba, sisi na Wayahudi wote tumehukumiwa kuuawa. Kuna hati ya kifo iko kwenye ofisi yetu, na saini ya huyu mtu mbaya Hamani imewekwa. Haitoshi, saini ya mfalme nayo imewekwa, na muhuri wa kifalme umegongwa kwamba tunauawa. Esther, naomba uende kwa mfalme kwa kuwa ni mume wako, upata kutetea Wayahudi. Esther akasema sheria za watu hawa ni ngumu, huwezi kwenda kwa mfalme kinyume cha sheria, maana nikienda kwa mfalme kinyume cha sheria nitakatwa katwa na mapanga. Sheria zile za Uajemi hizo za Babeli ndivyo zilivyokuwa, kwamba hata kama ni mke akienda kwa mfalme bila kunyoshewa fimbo lazima auawe. Kwa akasema ninaendaje Mordekai, nitaendaje? Esther akasema anashindwa kwenda kinyume cha sheria. Ujumbe ukamrudia Mordekai. Mordekai akasoma ujumbe wa Esther, lakini Mordekai hakukubaliana na kufa kabla ya wakati. Naomba unisikilize kwa makini. Ameandikiwa kufa, lakini hakubaliani na kufa. Ameandikiwa kufa Mordekai, lakini hakukubali kufa. Nataka niongee na mtu hapo.
Nataka niongee na mtu hapo. Wewe ni mtu muhimu sana ambaye Yesu anakupenda. Sikiliza nikwambie. Basi Mordekai akaiandika barua nyingine huku analia, akamwambia Esther, ndugu yangu, hii hati ya kifo imegongwa muhuri, ni sawa kama hautatetea Wayahudi, ila sisi hatutakufa. Mungu atatufanyia wokovu kwa njia nyingine. Raba Sambo akasema Mordekai, Mungu hashindwi, haijalishi wametuandikia kifo, sisi Mungu atatufanyia wokovu kwa njia nyingine, kwa njia nyingine. Haijalishi wametega mitego gani, haijalishi wamefanya vitu gani, haijalishi wamefanya mafungo tufe, sisi hatufi leo. Hatufi kwa kusemwa, hatufi kwa kufungiwa mafungo, hatufi kwa kulogwa, maana tunaishi na Yesu Kristo. Mordekai anasema Mungu atatufanyia wokovu kwa njia nyingine, kwa njia nyingine, kwa njia nyingine. Esther akapokea ujumbe ule, alikasoma, alivyosoma kakaa akatafakari. Mdada huyu kwanza, ndoa ndio changa, ndoa ndio mpya, anaambiwa tetee Israeli. Aliposoma hii nyaraka, huyu dada akafanya maamuzi magumu. Nasema maamuzi magumu. Akasema nakwenda kwa mfalme kinyume cha sheria, lakini ingieni kwenye mafungo siku 3. Wakati nakwenda kuongea na mfalme akanielewe. Wayahudi wote ingieni kwenye mafungo. Esther anasema siku 3 zinatosha, zinaweza zikabadili mambo. Haleluya! Wayahudi wakaingia siku 3 kwenye mafungo, wanaomboleza, wanalia, wanalia usiku na mchana. Maandiko yanasema Esther akaenda kwa mfalme, huku anawaza nitapona au nitakufa. Huku anaomba kama moyoni, nitangulie Bwana Yesu, maana Yesu ni mshauri wa ajabu, kwamba kweli tumeandikiwa kufa, lakini wewe ni zaidi ya wafalme, lakini wewe ni zaidi ya chochote, wewe ni zaidi ya malaika. Dada analia, dada anaomboleza, akafanya maamuzi magumu. Wakati anatembea anaelekea kwa mfalme, Biblia inasema mfalme akanyanyua fimbo yake ya kifalme kuashiria anamruhusu Esther asogee. Akamnyoshea fimbo. Esther hakuamini, aliona maajabu, kwa sababu alikwenda tofauti na sheria za Wajemi. Hajaitwa ila amesindikizwa na maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu. Mfalme akamwita akasogea. Mfalme akasema, Esther, mbona unanyong'onyea? Malkia, mbona unalia? Sema nikusikie. Esther akasema, naishiwa nguvu, naomba niandae siku ili niseme yote yaliyoko ndani ya moyo wangu. Alikuwa anataka hekima ya Mungu ikafanye kazi. Esther hakutaka kukurupuka, alitaka Mungu aseme maneno gani anafaa kwa mfalme kuongea. Maandiko matakatifu yanatuambia Mfalme Ahasuero akasema, nimekuruhusu, itafute siku unaona inafaa. Esther akasema, ninaandaa karamu, yaani naandaa sikukuu, mfalme uje kula, alafu uje na huyo Hamani. Alimuita pamoja na Hamani mbaya wake, akasema naye aje. Ikaandaliwa sikukuu nzuri, sikukuu ya watu wakubwa, sikukuu ya watu wenye vyeo vyao. Basi ilipoandaliwa, mfalme akala, na adui yetu naye akala, naye adui yetu naye akala, naye adui yetu naye kala, naye adui yetu naye akala. Walipomaliza kula, walipomaliza ule msosi wa kala, wamemaliza wameshiba, mfalme akamwita Esther akasema, malkia wangu njoo. Akasogea Esther kwa hekima ya kipekee ya kimungu.
Mfalme akasema jieleze sasa, anza mwanzo mpaka mwisho. Huyu dada akaanza kujieleza, alijieleza, alijieleza, alitetea Wayahudi, akawatetea Israeli, akamtetea na Mordekai. Mfalme akasema, Esta, nimekuelewa, haijalishi tuliwaandikia kifo, haijalishi tuliweka na muhuri kwamba nyie ni wakufa, kwamba nyie hamtaishi. Kuanzia leo, kutokana na maneno yako Esta, mimi nabatilisha, Wayahudi hawatauawa, Mordekai hatauawa, Esta hautauawa. Ile hati ya kifo huwezi kuamini, ilifutika, ilifutika. Hata ya kwako inafutika, hata mtoto wako inafutika, hata ya ndugu yako inafutika. Hati yoyote ya kifo, haijalishi maeneo gani wamekukalia, maana kuna watu wamekukalia, watu usio wafahamu, wamekaa vikao mara nyingi ili wewe usifanikiwe. Kuna watu tuko hapa wengi tu tumefanya biashara haziendi, umekaliwa kikao kwamba uwe wa kuteseka. Yako maandishi lazima yafutike kwenye mkutano huu kwa jina la Yesu. Haijalishi wameandika kwenye miti, haijalishi wamekuandikia njia panda, haijalishi wamekuandikia kwa mganga kienyeji, lazima tufute kwa jina la Yesu. Kama iliweza kufutika ile hati ya kifo cha Mordekai, ndivyo ambavyo jioni ya leo na kwenda kufuta hati waliokuandikia, hati ya mateso yako, hati ya mahangaiko. Unajaribu kufanya hiki na kile hakiendi, haviwezi kwenda mpaka mtu mwenye nguvu akusaidie, akusaidie. Biblia takatifu nasema kibao kikageuka, kibao kiligeuka. Kile kifo alikuwa afe Mordekai, kilianza kumkabili Haman. Ndio kitu nataka kufanya jioni leo, ndio kitu nataka nifanye jioni leo. Na utasikia hapa wachawi watalalamika sasa hivi, muda sio mrefu, muda sio mrefu, muda sio mrefu. Na kamata kabisa na wavuruga kwa damu ya Yesu. Nimesema nimewaweka kichwa chini, miguu juu. Lazima waachie maisha yako. Unajua, nataka niwaambie wana Tunduma, kuna watu hapa mnaishi maisha sio yenu hayo, wamekupakazia maisha. Kuna maisha yako halisi, kuna maisha yako halisi, kuna maisha yako halisi, kuna maisha yako halisi, kuna maisha yako halisi. Wamekubambikizia hayo maisha. Wewe una maisha yako, wewe una mafanikio yako, wewe una utajiri wako, wewe una heshima yako. Nasema unisikilize leo, una majina mengi wamekupa, majina ya hovyo, mara omba omba, mara mtu wa madeni anapita. Haya majina lazima tubadilishe katika jina la Yesu. Nataka Yesu wangu kwenye mkutano huu akubadilishie jina, akubadilishie jina, akubadilishie jina, akubadilishie jina, akubadilishie jina, akubadilishie jina, akubadilishie jina. Yale yasiyowezekana yawezekane. Baada ya mkutano huu upate mafanikio. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mfalme Ahasuero akasema sawa, Esta, nimekuelewa. Kumbe huyu Hamani alimtega mfalme, alitegwa na mfalme akaingia kwenye mstari ili kushambulia Wayahudi, akaingia naye kwenye mstari. Kuna watu wanakukalia vikao hata kama huna makosa. Kuna watu wanaalikwa ili wakutese wewe. Kuna watu wanaalikwa ili wakuumize wewe. Hata wachawi wengine wanakodiwa ili wakutese wewe. Sasa nasema jioni leo, wamealikwa, wamekodiwa, Wamealika wote wanashughulikiwa. Biblia inasema Mfalme Ahasuero akabadilisha yale mateso yalikuwa yawakute Wayahudi yakamkuta Hamani. Biblia inatuambia Hamani alikuwa ameandaa na mti wa kumtundikia Mordekai, akauandaa na akauanika nyumbani kwamba Mordekai atapigiliwa kwenye mti. Mambo yakabadilika. Sasa siku ilipofika, Mfalme Ahasuero akasema, Mordekai yule mtu aliyekuwa anataka kukua anaenda kufa yeye. Mordekai alibaki kumshangaa Mungu vile ambavyo amebadilisha mambo. Esther alibaki kushangaa ukuu wa Mungu. Mungu anaweza kubadilisha kile ambacho hakiwezekani leo kitawezekana. Sitaki nifuatilie historia yote, muda unaenda. Akakamatwa Hamani, akakamatwa adui wa Wayahudi, akakamatwa adui wa Mordekai. Yule aliyehusika kuandika hati ya kifo ndiye aliyekufa. Akachukuliwa akapelekwa kwenye mti aliyoutengeneza mwenyewe. Na jioni ya leo nataka waliokutengenezea mtego tuwakamate waingie wenyewe. Waliokuchimbia shimo tuwakamate waingie kwenye shimo wenyewe. Waliokuchimbia kaburi katika ulimwengu wa roho wanakamatwa, wanaingizwa kwenye kaburi wenyewe. Waliojipanga kukuharibia biashara yako haina noma, tunakwenda kuharibia za kwao kwa jina la Yesu. Uko tayari? Haleluya! Hamani akapigiliwa kwenye mti aliyokuwa ameuandaa auawe Mordekai, akauawa Hamani. Waliotaka uawe wewe wajiandae kufa. Haleluya, haleluya. Hamani akakamatwa akatundikwa kwenye mti, yeye na familia yake yote. Pakawa shangwe kubwa kwa Wayahudi, pakawa furaha ya ajabu kwa Mordekai. Sikia nikwambie, jioni ya leo nimesema kuna maisha unayaishi lakini sio yako. Nisikie nikwambie, maana yake nini? Kuna watu wengine wanatumia damu za wenzao, kuna watu wengine wanatumia nyota za wenzao, na huwezi kujitatua mwenyewe mpaka mtu mwenye nguvu. Biblia inaniambia katika taifa la Israeli palikuwa watu wawili makahaba. Hawa watu wawili makahaba walikuwa wanaishi pamoja na wanalala chumba hicho kimoja, lakini mwisho wa siku waligeukana. Watu wanasema kikulacho kinguoni mwako. Sikia, wakati hao makahaba wanaishi pamoja, wakawa wamepata mimba, huyu mwingine akazaa, na baada ya siku tatu na huyu naye akazaa. Wakati wamezaa, kahaba huyu mwingine kwa kuwa ni kahaba hajui kulala na mtoto, akalalia mtoto akaminya, akamuua. Alipomuua yule mtoto usiku, huyu kahaba mwenzake amelala usingizi, lakini katoto amekaweka vizuri, kakwake akajafa. Yule kahaba mjanja akachukua katoto kalikokufa akakapeleka kwa mwenzie. Nasema kuna watu wamekubadilishia maisha. Tulia, umeishi maisha sio yako, unaishi maisha yaliyokufa. Kuna watu wamekupa maisha mafu, alafu wewe wenyewe wafurahie damu yako. Sikia, Biblia inasema akabadilishiwa mtoto akapewa mfu, alafu yule mzima, huyu kahaba mwenzake akamuiba, akaiba wa mwenzake, kama walivyokuibia wewe uchumi wako, akaiba wa mwenzake, akakimbia naye, akamuweka pembeni kwake, alafu aliyekufa ndio akampa mwenzie. Niseme tena, niendelee. Anapoamka ambaye mtoto wake hajafa, akaangalia akakuta mtoto amekufa. Biblia inaniambia hapo pa kuzingatia, akamtazama sana yule mtoto, akagundua sio wake. Yatazame sana maisha yako. Je, ndio yenyewe? Itazame sana biashara yako. Je, ndio yenyewe? Tazama sana uchumi ulionao. Je, ndio huo kweli? Umeridhika nao? Na kama sio wenyewe, lazima tubatilishe. Biblia inasema huyu ambaye amebadilishiwa mfu, anasema kamwangalia sana huyu mfu, akamgeuza geuza huyu mfu, akamwangalia usoni, kashuka mpaka miguuni, akasema huyo sio wangu. Akaenda kwa jirani yake, kwa kahaba mwenzake, akaenda akaangalia, akasema wewe mbona umeniibia mtoto? Wamekuibia, wamekuibia uchumi wako, wamekuibia mafanikio yako, wamekuibia nyota yako. Lazima warudishe, lazima waachie. Hivi ninavyoongea, wamechukia, wamenuna, wamekasirika, wanasaga meno, wanasema Mwakabenga anafichua siri zetu. Acha nifichue. Haiwezekani, haiwezekani. Unaposikia mchungaji amejinyonga, liko jambo linafanyika. Sisi tunaona inauma sana. Unasikia mchungaji amejinyonga, unasikia mtu fulani amekunywa sumu. Hii sio hali ya kawaida. Kuna mambo nyuma ya pazia. Watu wanakaa vikao ili wenzao wafe kabla ya wakati wao. Na nataka nikufundishe, kataa kufa kabla ya wakati. Nasikia tabu, nasikia maumivu makali naposikia kuna mchungaji amejinyonga. Hapa juzi juzi tu jirani yetu mchungaji mmoja alikuwa mzima na afya yake. Mimi niko safarini, nasikia kuna mchungaji fulani, simsemi jina, amejinyonga. Linaingia vipi kichwani? Hili liko sawa mnavyoona? Hivi hili liko sawa mnavyoona? Acha tusimame watetezi, acha tusimame makamanda, acha tuongee mashujaa wa siku za mwisho. Hatukubaliani na mambo kama hayo, hatukubaliani na ishu kama hizo, hatukubaliani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapitia hata pangu watahala damu miezi mitatu, lakini si mnanielewa? Haleluya! Vifo kama hivyo wachawi wanashangilia, vifo kama hivyo wachawi wanazomea. Unabadilishiwa maisha hivi hivi, unageuziwa maisha hivi hivi. Nisikilize wana Tunduma, sikia Watanzania wenzangu, msimpe shetani nafasi, msiwape wachawi nafasi. Hawana nguvu, hawana lolote. Mimi mwenzenu, wachawi wote wa Tunduma nilishawavalisha magauni, sketi na blausi, na bado naendelea kuwavalisha. Hawaniwezi. Nimegharamiwa sana. Ukaniloga saizi. Mtu nimeokoka darasa la 4 shule ya msingi. Nimelala kitandani, Yesu akanitokea kwenye maono. Shule ya msingi darasa la 4. Mpaka leo hii nipo. 49 years ninayo hapa. Kote huko wamenitafuta, wamenijaribu, wameshindwa. Nimeenda Kongo, Wakongo, wachawi Wakongo niliweka vichwa chini miguu juu. Utanifanya nini? Nimeenda Malawi, wachawi Malawi kaweka vichwa chini miguu juu. Sumbawanga usiseme. Nikaweka wachawi Sumbawanga vichwa chini miguu juu. Nina makanisa yasiyopungua 12 Sumbawanga, mjini pale pale na kuendelea. Sikia nikupe maarifa. Ukiona kuna watu wanatukana Mwakabenga wa wanga, mimi ndio na wakatiaga laini angani. Mimi ndio navurugaga mipango ya wachawi. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mama akamwangalia mtoto wake yuko kwa jirani. Alafu jirani yule kahaba anasema ni wangu, ananyonyesha na kunyonyesha mtoto wa mwenzake. Kachukua mtoto wa mwenzake. Sikia alichokifanya huyu mdada. Akasema hapana, mtoto wangu sio mfu, chukua wewe mfu, nipe mtoto wangu. Wakaanza kuvutana. Lazima upambanie maisha yako. Acha nikupe maarifa. Lazima upambanie kitu chako. Lazima upambanie biashara yako. Lazima upambanie uchumi wako. Lazima upambanie watoto wako. Lazima upambanie familia yako. Sema haleluya. Jesus. Wanaobarikiwa na mimi, inua mikono juu. Punga namna hii, tikisa. Tikisa. Hapa shetani anapata shida, tikisa. Ukifanya hivyo shetani anapata shida. Wachawi wanapata tabu. Wachawi leo wanameza kokoto. Wachawi leo wanameza wembe, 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 wembe. Wachawi wameze nyembe, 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 nyembe. Wameze kokoto, hawampati mtu hapa. Naam, sikia. Hawa walianza kuvutana. Huyu mama hakukubali kuachia kitu chake. Usikubali kuachia nyota yako. Usikubali kuachia damu yako mtu achezee. Nakupa maarifa jioni leo, namna gani unakataa. Sasa hawa mama, urafiki uliisha, urafiki ukaisha, kwa sababu huyu anataka kunyang'anya mtoto wa mwenzake. Pana urafiki tena? Hivi mtu anataka kuchukua nyota yako, pana urafiki tena? Hivi mtu anataka kutumia damu yako kwenye biashara yake, kuna urafiki tena? Acha urafiki wa kipuzi wa namna hiyo. Achana urafiki wa kijinga wa namna hiyo. Hapana urafiki hapo. Sikia, ukigundua tuachana naye. Haleluya. Biblia inasema huyu dada akasema haiwezekani, huyu mtoto mfu sio wangu, hayo maisha mafu sio yako, kataa kwa jina la Yesu. Na kwenye mkutano huu lazima tukatae maisha yaliyokufa. Nasema kwa jina la Yesu, na uchumi uliokufa tunakwenda kufufua kwenye mkutano huu. Kama kuna uchumi wa mtu umekufa, kama kuna biashara ya mtu imekufa, inakwenda kufufuka katika jina la Yesu. Kama kuna huduma ya mtu imekufa, lazima ifufuke katika jina la Yesu Kristo. Kama kipaji chako kimekufa, sijui cha kuimba, sijui kipaji gani, lazima tukifufue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wow. Haleluya. Wakazozana, wakazozana. Wakasema sasa tutaendelea kugombana wakati mfalme Sulemani yupo, twende kwa mfalme Sulemani. Wakasema twende kwa mfalme Sulemani, mtu mwenye hekima yake, mtu mwenye nguvu za Mungu. Wakasema twende akaamue kesi yetu, twende akaamue kesi yetu, na ya kwako naamua leo katika jina la Yesu. Haleluya! Biblia inasema wakaenda kwa mfalme, wamebeba mtoto mfu na huyu mzima. Huyu aliyeshikilia mtoto ameshikilia sio wa kwake, ameng'ang'ana na mtoto wa mwenzie, ameng'ang'ana na mtoto wa mwenzake. Kuna watu wameng'ang'ana na maisha yako, wamekamata mafanikio yako, lazima watapike kwa jina la Yesu, lazima watapike kwa jina la Yesu. Waliomeza mafanikio yako lazima waachie katika jina la Yesu. Waliomeza uchumi wako lazima waachie kwa jina la Yesu. Waliokuletea mikosi lazima tuwapigishe push up. Waliokubebesha mikosi leo tutawarusha kichula chula kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Haleluya yabie.
Wakaenda kwa mfalme, wakafika. Makahaba hao, makahaba hao. Ngoja niwaambie, usiseme kwa nini ameongea habari za makahaba. Sisi wachungaji ni wachungaji wa watu wote. Kwani hapa na wahubiri wa Kristo kuna watu wanateseka dhambini, kuna watu wanateseka, na mimi Yesu amenituma kwa ajili ya watu wote. Barikiwa kamanda. Hajanituma kwa ajili ya mtu mmoja, hajanituma tu kwa ajili ya wana House of Prayer. Mimi ni mtumishi wa watu wote, na nitahubiri injili bila upendeleo, na kusema dhehebu la mtu, kutukana dhehebu la mtu, mimi kwangu mwiko. Ukiona mtu anatukana kanisa la watu, dhehebu la watu, amekosa mahubiri huyu. Toka mbaya. Hii injili inakukolea ikukolea, lakini shetani haielewi. Ukiona injili hii kuna mtu haielewi, shetani yuko ndani yake. Maana mimi sijatukana mtu wala kanisa la mtu wala dini ya mtu. Mimi nimetumwa na Bwana Yesu niwahudumie watu wote. Hata Sulemani alikuwa mcha Mungu, lakini hakubagua. Aliwahudumia wanaosali na wasiosali, aliwasaidia, aliwasaidia, aliwasaidia. Makahaba wakafika kwa mfalme, wakajieleza. Huyu mjanja mjanja huyu anayenyang'anya vya watu akawa wa kwanza. Angalia huyu mtu, mtoto wangu anasema ni wa kwake. Sulemani akasema hebu jieleze. Akajieleza mwanzo mwisho. Sema sawa na wewe. Huyu mwenye mtoto sasa ambaye mtoto wake ni hai. Akasema mimi nilikuwa nimelala. Kwa nimechoka nimelala fufufu. Katoto kangu nikawa nimekaweka hapa karibu na ubavu hapa. Lakini usiku nilipoamka nikakuta mtoto huyu amekufa. Nilipomwangalia sana nikaona sio wangu. Kwenda kwa rafiki yangu nikakuta ndio mtoto wangu yuko kule. Kaniibia. Ameniibia huyu. Kaniibia mtoto wangu. Tuwakamate walioiba mali yako. Wanaokuibia pesa kimazingara tushughulike nao. Sema haleluya. Kama unabarikiwa punga mikono, tushughulike nao. Tushughulike nao. Tushughulike nao. Wanaotuma chuma ulete kuiba pesa yako, tushughulike nao. Tunduma, tushughulike nao. Wafuga majini, sema amen. Sema amen. Ikambase. Mimi hawaniwezi. Nataka wachawi niwaharibie kitumbua. Wachawi niwaharibie kitumbua. Maana wamekufanya we kitumbua chao. Ngoja ni waharibu wachawi. Haiwezekani unafanya kazi kwa nguvu zote, wanakula jasho yako. Usikubali, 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 usikubali mtu asile jasho lako bila wewe kuruhusu. Wakajieleza. Sulemani akagundua kwamba yule anayeng'ang'ania mtoto wa mwenzake ni mwizi. Sasa akasema hivi, wewe uliyeng'ang'ania mtoto wa mwenzako, hebu mlete huyo mtoto. Akamleta. Akasema sasa shika miguu huko, tumkate katikati, mgawane. Mwenye mtoto akasema, hapana, mwanangu akatwe. Mimi siondoki na kipande cha mtoto wangu. Tadai haki yangu mpaka mwisho, ila mtoto wangu hauawi. Kama yeye anasema ni wake, mwacheni tuone, mwachie. Yule ambaye anang'ang'ania mtoto wa mwenzake akasema, ndio vizuri, tukatane. Mfalme kata. Akasema kata tugawane. Mtu ambaye hana uchungu na maisha yako, haoni kazi kuvuruga, haoni kazi kuharibu. Mwizi huyu ameiba mtoto mwenzake, kaiba mali ya mwenzake. Sulemani anasema asileta upanga tukata. Anasema hapo sawa, maana wote wao wafe. Mwenye mtoto akasema hapana, uchungu wa mtoto. Akasema haki itatendeka, bora nimwangaliage hapo kwa jirani, lakini kwamba afe Mungu atanitetea. Sulemani akasema Mungu anakutetea leo. Sulemani akasema Mungu anakutetea leo. Wewe unasema mtoto akatwe sio wako, Wa kwako yule aliyekufa. Wewe ambaye unasema mtoto asichinjwe, ndio mwenye mtoto, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako. Akapewa haki yake. Niseme nisiseme? Sikia Watanzania wenzangu, niwaambie, Mungu anasema njooni tuhojiane, nikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa ajili yangu mimi Mungu nitafuta dhambi yako, nitasamehe makosa yako, tena sitayakumbuka. Mungu anasema njoo Wanatunduma, njoo Watanzania wenzangu. Yesu anatuita njoo tuhojiane. Umeteseka inatosha, wamekuburuza inatosha, wamechezea afya yako inatosha, wamechezea uchumi wako inatosha, wamechezea biashara yako inatosha, wamechezea watoto wako inatosha. Nasema jioni ya leo, katikati yetu kwenye viwanja hivi yuko mtu wa huruma, ajuaye sikitiko, aliyebeba huzuni yako, ambaye kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Acha nimtangaze, ni Bwana wa marejesho, na nimemuomba akurejeshe amani yako iliyopotea, akurejeshe furaha yako iliyopotea, akurejeshe pesa zako zilizopotea, akurejeshe uchumi wako uliopotea, akurejeshe cheo chako kilichopotea, akurejeshe kazi yako ambayo imepotea. Inawezekana umekata tamaa, ndoto zako zimekufa. Ninaye Bwana wa marejesho. Yesu Kristo ni Bwana wa marejesho. Atakurejeshea furaha yako, atakurejeshea mafanikio yako, atakurejeshea uchumi wako, atakurejeshea mafanikio yako. Kama unabarikiwa, mshangilie Kristo, mpe makofi na vigelegele. Yeye ni Bwana wa marejesho. Oh, Rabasambo. Haleluya, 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 haleluya. Nikwambie, asikudanganye mtu eti wewe utakuwa wa hivyo hivyo. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Nimetumwa na Yesu kazini, na Bwana amenipaka mafuta niwaweke huru waliofungwa, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika wa kufunguliwa kwao waliofungwa. Na kama kuna mtu amekuteka mateka bila wewe kujitambua, lazima jioni leo akuachie kwa jina la Yesu. Sina huruma na mtu anayetesa maisha yako, sina huruma na mtu anayetesa familia yako, sina muda wa huruma na yule anayeharibu biashara yako. Natangaza jioni leo ya kwamba huyu Yesu wa Nazareti ni Bwana wa marejesho. Mimi ni mtumwa wake, mimi ni kibarua wake, hivyo nimesimama kwa ajili yake, na amenipa injili isiyo na upendeleo. Hivyo nahubiri injili kwa gharama zangu mwenyewe. Usione mkutano huu mkubwa unafanyika viwanja hivi, usije ukafikiria tumesaidiwa na wazungu. Tumetumia gharama zetu, tumetumia gharama zetu ili watu wa Tunduma wapate kuwekwa huru, kwa kuwa tunamtangaza Yesu aliyewafia msalabani. Na hubiri injili isiyo na fitina yoyote. Unajua, nataka nikwambie, sikukopeshi. Injili za siku hizi ni za hatari, nyingi ni za hatari. Kuna injili za fitina. Mimi sina injili ya fitina na mtu katika viwanja hivi. Ninahubiri injili bure, natangaza injili ya Kristo bure, na napomhubiri Kristo, napomtangaza, najiwekea bima ya maisha yangu kwa Bwana Yesu. Na ole wangu nisipohubiri injili, ole wangu nisipohubiri injili, kwa kuwa injili ni uweza wa Mungu unaowaletea wanatunduma wokovu. Injili ni uweza wa Mungu unaowaletea Watanzania wokovu. Biblia inasema injili ni uweza, injili ni uweza, injili ni uweza wa Mungu, injili ni uweza, injili ni uweza. Ipo ninasimama katika viwanja hivi kutangaza uweza. Nasema uweza utokao juu, sio ule uweza wa kichawi. Uweza wa kichawi ni wa chini. Sisi tuna uweza unaotoka juu. Injili ni uweza unaotoka juu. Sema haleluya. Nataka niwaambie wanatunduma, Huu ni muda na kipindi hiki tulicho nacho sio kipindi cha kusemana semana vibaya. Wache ambao wapo kwa ajili ya kusemana vibaya. Hiki ni kipindi cha kumtafuta Yesu. Hiki ni kipindi cha kuambiana ukweli. Unajua kuna watu wengine wamesikia habari za mkutano hii, wanasema mkutano wa Mwakabenga huo. Huu mkutano ni wa watu wote wa Tunduma, sio mkutano wa Mwakabenga. Mimi ni kibarua tu wa Bwana Yesu. Si ajabu kuna watu wengine wameambiwa msiende pale, lakini niwaambie mapema watu, leo siku ya pili na bado uwanja huu tutaujaza. Kuna watu wengine wamewaambia, sikiliza, kuna mtu mwingine anakuambia usiende pale, anataka kuweke mfukoni. Waswahili walisema tembea uone. Usikubali mchungaji yeyote akuweke mfukoni. Huu sio muda wa kuwekwa mfukoni na mchungaji wala padri wala shemasi. Ni muda wa kujionea mwenyewe kinachoendelea. Tembea uone, tembea uone. Hakuna kitu kibaya kama wivu wa madhehebu. Unajua haya mambo yanayokuambia yalikuwepo hata kipindi cha nyuma. Yesu akasema habari ya Mafarisayo wawili walienda kusali. Walipoenda hekaluni, mmoja anaomba maombi, anasema hivi: Mungu wa mbinguni, mimi nafunga kwa juma mara mbili, natoaga na zaka, mimi sio kama huyu. Eti hayo ni maombi. Kuna watu wanasema mimi sio kama huyu, eti anafanya maombi eti mimi sio kama huyu, eti anaomba anasema mimi sio kama huyu. Hata Tunduma wako anasema mimi sio kama Mwakabenga. Imekula kwao, imekula kwao, imekula kwao, imekula kwao. Sikia nikwambie, Mwakabenga hatangazi dhehebu, hatangazi dini yake. Mimi namtangaza Yesu, namuinua Yesu. Yesu ni zaidi ya dhehebu, Yesu ni zaidi ya chochote, Yesu ni zaidi ya dini nzuri, Yesu ni zaidi ya wachungaji, Yesu ni zaidi ya manabii, Yesu ni zaidi ya mitume, Yesu ni zaidi ya maaskofu, Yesu ni zaidi ya watu wenye vyeo vikubwa, Yesu ni zaidi ya wafalme, Yesu ni zaidi ya malaika, Yesu ni Alfa na Omega, ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Sema haleluya. Wakati nilipokuwa nimekaa pale, Roho akaniambia, mnashangilia, mnafurahi, lakini katikati ya kusanyiko hili kuna watu wana huzuni. Hilo unatakiwa ufahamu. Sikiliza, katikati yetu kuna watu wana shida. Kuna mtu mwingine ana vichomi vinamtesa. Kuna mtu mwingine mwili wake ni dhaifu, anatamani aruke ruke kama wewe, anashindwa. Imetupasa kumsaidia, imetupasa kumsaidia, imetupasa kumsaidia. Na katikati yetu kuna watu wamewaza mpaka kufa, anaona bora kufa. Nasema usijiue kwa jina la Yesu, usijiue kwa jina la Yesu, usijiue kwa jina la Yesu. Yuko Yesu katikati yetu, na hapa anakwenda kutuhudumia kwa tatizo la kila namna ulilo nalo linaondoka hapa sasa hivi, linaondoka. Nataka nishughulike na watu wanaochezea ufahamu, wanaokuchezea kwenye ndoto na usingizini. Na wewe ambao unasumbuliwa na tatizo lolote, ni muda mwafaka wa kupokea uponyaji. Matatizo sio ugonjwa tu. Kazini kwako biashara haiendi, kila unachofanya haufanikiwi. Ni muda wako wa kufunguliwa, ni muda wako wa kufunguliwa, ni muda wako wa kufunguliwa. Nataka sasa nishughulike kwanza na wagonjwa, niombe na wenye shida mbalimbali, tusogee hapa. Wenye shida tusogee hapa, sogea, sogea wenye shida mbalimbali, anza kusogea. Yes, anza kusogea. Na wote tunaumwa, na nimesema baada ya maombezi hapa, Obi Alpha na Good Luck pamoja na Mary kutoka Kenya wataimba. Hatuwezi kuendelea kurukaruka wakati wengine wanasumbuliwa. Acha Yesu afungue. Sogea, sogea, sogea. Makutano, tuinue mikono juu kwa kumheshimu Mungu. Wote, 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 wote. Inua mikono yako juu. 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 Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Nyie anza kusogea hapo, ondoa kamba hiyo. Sogea hapo, sikiliza. Na naomba DJ nisikilize. Acha niombe na makutano wote. Lakini wale wagonjwa hasa wawe mbele.
Hapa naombea kila mtu kwa shida yake. Kila mtu kwa shida yake. Kila mtu kwa shida yake. Haya makutano wote tuinue mikono juu. Inua mikono yako juu. Na kama kuna mtu amekuendea kwa waganga ya kienyeji nataka kushughulika naye dakika hizi, inua mikono juu nikuachie maombi haya ya pekee. Na leo utalala usingizi mnono. Inua mikono yako juu. Tuinue mikono juu, tuinue mikono juu. Nataka shetani aachilie maisha yako. Nataka ibilisi aachilie maisha yako. Inua mikono yako juu sawa sawa. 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 Tutaimba. Inua mikono yako, inua mikono yako. Robo sambo. Wimbo gani nimetaka kuimba? Nitaimba baadaye kidogo. Ngoja niachilie moto hapa, niachilie moto hapa, niachilie moto hapa. Inueni mikono sawa sawa. Nataka nipindue meza za wachawi. Maana yake ukigoma kuinua mikono hii baraka itakukosa. Inua mikono. Haijalishi unasali usali. Inua mikono yako juu. Namna hiyo. Inua, alafu utaona kile ambacho ninamfanyia ibilisi dakika hizi. Kile ambacho shetani namfanyia. Sasa hivi nashughulika naye. Aliyekuonea nashughulika naye. Ambaye alitaka usimalize mwaka huu nashughulika naye. Kwa jina la Yesu nashughulika naye. Inua mikono yako sasa. Inua, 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 inua. Inua, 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 inua. Na wengine wanaokutesa, wanaokuloga, watakufa hata bila kuumwa. Wakichelewa kukuachilia, wanakufa, wanakufa. Nimemuona huyo mzee ametoka Mbeya. Alikuwa anatembelea magongo. Mwezi gani wa tano uliopita nilimwombea pale akatupa magongo. Leo ameingia hapa. Na Yesu ameniambia kuna wawili wamebakia wachawi wataondoka sasa hivi. Tunamaliza kabisa. Alishatupa magongo, saizi anatembea bila magongo. Bila magongo. Inua mikono yako juu sasa. Tumuite Yesu. Tushughulike na yule mbaya wako. Tushughulike na yule anayetaka kuchezea damu yako. Inua mikono yako juu. Asante, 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 asante. Ukifanya hivyo shetani anapata shida. Ukifanya hivyo wachawi wameanza kupata shida. Nimeshaona wameanza. Wameanza. Jamani nirudishe magonjwa yarudi kule yalikotokea, sio? Niarudishe yarudi yalikotokea. Wauma wenyewe, wakauma wenyewe. Mpokee huyo mtoto, wameanza kupata shida. Pokea huyo mtoto. Pokea mtoto. Inua mikono hivyo hivyo, nashughulika nao.